Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa FEMATA, kwa majina naitwa Rogers Michael Sezero, nagombea nafasi ya katibu mkuu katika uchaguzi unaofanyika hapa Tanga tarehe 10. Elimu yangu na degree mbili. Degree ya kwanza niliipata mnamo mwaka 2010 na ya pili mwaka 2013. Degree ya kwanza ilikuwa inahusiana na mambo ya mazingira, nilipatia University of Dar es Salaam, na degree ya pili niliipata University of Dar es Salaam hapo hapo kwenye kitivo cha engineering ambayo inahusiana na afya, maji na mazingira. Ndugu wajumbe, kimsingi na uzoefu mkubwa ndani ya FEMATA. Kwanza ni kijana ambaye nimelelewa na FEMATA na uzoefu wa miaka 7 ndani ya FEMATA. Sina haraka, sina papara. Nimejifunza mengi, wazee wamenilea, wamenikuza, nimechukua busara nyingi kutoka kwa watu wa FEMATA, kutoka kwenye shirikisho letu. Nimepata uzoefu mkubwa wa madini mbalimbali, kuanzia vito, madini mkakati, dhahabu na namna zote za kifemata. Kimsingi nimeiva kweli kweli. Na kimsingi wajumbe wote nawapenda sana. Mimi ni mtu ambaye ni muumini wa upendo, na wanaonijua wanalielewa hili. Cha kwanza niwaambie nawapenda sana. Lakini kwenye madini mimi pia ni mkurugenzi wa kampuni mbili. Kampuni moja inaitwa Blue Belt Company Limited na kampuni ya pili inaitwa Kurei Mining ambayo nashirikiana na washirika wenzangu kutoka Uturuki. Lakini pia mimi ni nguli kweli kweli katika uchimbaji. Nachimba madini ujenzi mkoa wa Dodoma, nachimba dhahabu Geita, nachimba dhahabu Songwe, na sasa hivi pia nimeanza kuchimba dhahabu Mbogwe. Lakini pia tuna supply madini viwanda kupitia kampuni ya Kurei Mining. Hivyo ndugu wajumbe, kimsingi naomba kura zenu. Naomba kura zenu kwa sababu nimejengwa katika misingi imara ya kifemata, nina uzoefu, nina ujuzi, lakini pia ni mchimbaji kweli kweli. Lakini pia ukiangalia elimu yangu inaendana na cheo ninachokiomba. Kwa hiyo ndugu wajumbe, nipeni kura zenu, niwatumikie. Nina mambo mazuri mengi yanakuja. Nina sera 7 na vipaumbele vyangu 7 ambavyo kwenye uchaguzi nitavielezea vizuri na mtaona nafaa kwenye nafasi hiyo. Lakini moja kubwa kabisa, mimi ni katibu mkuu wa wachimbaji mkoa wa Dodoma. Moja ya kipaumbele changu ndani ya wiki 2 baada ya kunichagua, ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeshapata ofisi ya FEMATA makao makuu Dodoma.